Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumemaliza kueleza habari ya udhu kama ilivyokuwa katika sala ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Sasa tunajiuliza tena, je, bismillahir rahmanir rahim ni aya ya Qur'ani? Na je, inasomwa wakati wa sala au haisomwi? Kwa mujibu wa madhehebu sahihi na kwa mujibu wa sala ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mtukufu Mtume kila alipokuwa akisoma surati al-Fatiha akiwa katika sala, asiwe katika sala, alikuwa lazima aisome bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu Mtume aliamini kwamba bismillahir rahmanir rahim ni aya ya kwanza ya surati al-Fatiha, na sisi mashia tunaamini hivyo hivyo kwamba bismillahir rahmanir rahim ni aya ya kwanza ya surati al-Fatiha. Lakini Waislamu wasiokuwa mashia wameikhtilafiana katika suala la bismillahir rahmanir rahim. Fadhahaba Malikun wal Auza'i ila annaha laysat min al-Quran. Imam Maliki na Imam al-Auza'i, hawa ni maimamu wa Ahli Sunna wal Jamaa, wamesema kwamba bismillahir rahmanir rahim si katika aya ya Qur'ani al-Karim. Hatujui kwa nini wamesema hivyo. Wa manaa min qira'atiha fil faraidhi, na wamezuia isisomwe katika sala za faradhi. Kwa hivyo wewe ikiwa unataka kusali adhuhuri au laasiri au magharibi au isha au asubuhi, unaanza tu baada ya kusema Allahu Akbar, takbiratul ihram, unaanza na swala yako kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, bila ya kupiga bismillahir rahmanir rahim, kwa mujibu wa madhhabu ya Malik na Imam al-Auza'i. Naam. Kwa hivyo biqauli mutlaq sawa kanat fil iftitah alhamd au fi iftitah sura ba'daha. Kuzuia kusoma bismillah hayo ni katika kusoma alhamdu au kusoma sura yoyote nyingine. Wao wanasema isisomwe bismillahir rahmanir rahim kwa sababu bismillahir rahmanir rahim si sehemu ya Qur'an al-Karim. Sasa sijui kwamba hii ni sehemu ya imani ya tahrif juu ya Qur'an al-Karim au pengine ni masala ya kifiqhi tu. Nadhani watakaochangia mada hii watakuja kutueleza kwa nini Imam Malik na Imam al-Auza'i wamekataza bismillahir rahmanir rahim isisomwe katika surat al-Fatiha wala katika sura nyingine. Na haya yameelezwa katika kitabu cha Ibn Rushd ambacho ni kitabu kinaitwa Bidayatul Mujtahid cha Imam Ibn Rushd al-Andalusi, ukurasa wa 96 wa juzuu yake ya kwanza. Naam, nitajaribu nikipate kitabu hichi ili kuweza kuweka haya bayana, kwa sababu lengo ni kuelimishana na lengo sio kupambana dhidi ya dhehebu lolote jingine. Naam. Wa amma Abu Hanifa wa Thauri, ama Imam Abu Hanifa na Imam Ath-Thauri, Sufyan Thauri, naam, wa atba'ihima, na wafuasi wao, faqara'uha fi iftitahi ummul Qur'an lakinnahuma aujabu ikhfatiha. Imam Abu Hanifa na Imam Ath-Thauri wao wanaisoma bismillahir rahmanir rahim katika surati al-Fatiha au katika sura nyingine, lakini wamewajibisha kwamba bismillahir rahmanir rahim isomwe kimya kimya, usitoe sauti, utoe sauti kwa zile aya nyingine tu za sura ya surat al-Fatiha au sura nyingine, lakini bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu Allah mwenye kuneemesha neema zote nzuri, mwenye aliyekuwa ni Rahman na akawa ni Rahim, aya hii uifiche, uisome kimoyomoyo ndani ya moyo wako. Sijui wanamuogopa nani, au sijui kama hii aya ina matusi au ina kitu gani, hatujui. Watakuja kutuambia ambao wanaafiki rai hii ya Abu Hanifa na Imamu Thauri, Sufyanu Thauri, kwa nini wamejuzisha, wamewajibisha kwamba aya hii isomwe kwa siri. Naam. Na fatwa hii nadhani inakubaliana kimsingi na yale yaliyoelezwa na Imam Malik na Al-Auza'i kwamba wao hawasomi kabisa, hata kimoyoni hawasomi. Lakini huyu bwana Abu Hanifa na Imam Thauri, Sufyan Thauri, wanasema inasomwa kimoyomoyo. Sijui kama unaamini kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim si wahi au si sehemu ya Qur'an al-Karim. Hii ni katika blanda kubwa sana, ni katika mkasa mkubwa sana ambao tumeupata kwa Imam Maliki na Imam Al-Auza'i.
Na Imam Abu Hanifa na Imam Sufiani Ath-Thauri. Naam. Kwa hiyo tutaangalia sababu gani iliyowapelekea kusema ni wajibu kuisoma kimya kimya katika moyo, na wakaamini Abu Hanifa kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim si sehemu ya Ummul Kitab, ya kwamba si sehemu ya Qur'ani Al-Karim. Naam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kwa fatwa kama hizi ambazo ziko kinyume na madhehebu sahihi ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini Shafi'i, ama Imam Shafi'i ambaye ndiye anayefuatwa na wengi katika Waislamu wa nyumbani huku Afrika Mashariki, qara'aha fil jahriyati jahra, yeye ameisoma bwana. Imam Shafi'i anaamini kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya ya Qur'an al-Karim na anajuzisha na anawajibisha kusoma wazi wazi katika sala zile ambazo zinasoma kwa sauti, wa fi al-ikhfatiyat, katika zile sala ambazo ni ikhfatan zinasomwa kimya kimya, kwa mfano la asiri na adhuhuri, basi amejuzisha na amewajibisha isomwe kwa kimya kimya vile vile. Waaddaha ayatan min fatihatil kitab. Imam Shafi yeye alizingatia na akaitambua Bismillahir Rahmanir Rahim kwamba ni aya ya kwanza ya surati al-Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Imam Shafi ameitendea haki Qur'ani al-Karim. Naam. Wa hadha qawlu Ahmad bin Hanbal, na hii ndiyo kauli ya Imam Ahmad bin Hanbal, kwa sababu huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Imam Shafi'i wa Abi Thawr na Imam Abi Thawr na Imam Abi Ubaid. Wakhtalafa al-manqulu an Shafi'i fi annaha ayatun fi kulli suratin ada bara'atin am annaha laysat biayatin min ghairi ummul kitab. Lakini kumehtilafiana kwa wale walionukuu fatwa za Imam Shafi. Je, aliamini kwamba bismillah ni aya katika kila sura? Naam, Imamu aliamini hivyo. Naam, isipokuwa surati Al-Bara. Katika surati Bara hakuna bismillahir rahmanir rahim, na Imam Shafi'i amesema kwamba katika surati Al-Bara hakuna aya ya kwanza ambayo ni bismillahir rahmanir rahim. Fanukila anhu alqawlani, imepokewa kutoka kwa Imam Shafi kauli mbili jamia, zote kauli mbili zimepokewa kwamba bismillahir rahmanir rahim ni aya katika kila sura na si aya katika kila sura isipokuwa katika surati al-Fatiha. Naam. Lakini almuhaqqiqina min ashabihi, lakini wale ambao ni muhaqqiqina miongoni mwa wafuasi wa Imam Shafi'i, qad ittafaqu, wameafikiana wote, ala anna albismilata, kwamba hii bismillah Qur'anun, ni Qur'anu, ni sehemu ya Qur'an, min sairi suwar, katika sura zote. Na hii ndio kauli sahihi ya Imam Shafi'i. Wataawalu alqawlaini almanqulaini an imamihim Shafi'i, wakazifanyia ta'wil kauli hizo mbili ambazo zimepokewa kwa kutoka kwa Imam Shafi'i. Naam. Kwa mfano Imam Razi amezungumza katika Tafsiri al-Kabir, na Imam Razi alikuwa ni mfuasi wa Imam Shafi'i. Katika Tafsiri al-Kabir ukurasa 104 amezungumza haya kwamba bismillah ni aya ya Qur'ani kwa mujibu wa mawazo yake mwenyewe na akida yake mwenyewe na kwa mujibu wa Imam Shafi'i ridwanullahi alayhi. Yote hayo ameeleza katika tafsiri yake Tafsiri al-Kabir juzuu ya kwanza ukurasa 104. Insha Allah tukifanikiwa tutaweza kuweka masdari hizi insha Allah kwa ajili ya wanaukumbi, kwa sababu lengo tumesema ni kwa ajili ya kuelimishana na sio kwa ajili ya kupambana. Kwa tumeona hapa kwamba kwa mujibu wa madhehebu, baadhi ya madhehebu ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa, Surati al-Fatiha ina aya 7, lakini Bismillahir Rahmanir Rahim si aya katika Qur'ani na si aya katika Surati al-Fatiha. Ama katika dhehebu la Imam Shafi na Imam Ahmad bin Hanbal na wengineo tumeona kwamba ni aya ya Qur'an Karim, na katika madhehebu yetu sisi Shia Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya ya Qur'ani, na kwa yule mwenye kusali kama hakuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim swala yake ni batilun. Ama katika ukurasa wa 240 wa kitabu hiki cha Bidayatul Mujtahid kuna masala haya ya Bismillahir Rahmanir Rahim kama tulivyosema, ikhtalafu fi qira'ati Bismillahir Rahmanir Rahim, wameikhtilafiana katika kusoma hii Bismillahir Rahmanir Rahim, na yale tumeshazungumza kati ya Abu Hanifa na Imamu Thauri na Imamu Ahmad bin Hanbal na Imamu Shafi tumeyaeleza inshallah, lakini nitaweka kitabu hiki inshallah ili watu waone kitabu hiki Bidayatul Mujtahid kurasa 240 na ukurasa 241 mpaka 243. Masala haya yameelezwa Kwa urefu inshallah. Na katika ukurasa 242 kuna hadithi nyingi tu ambazo zimethibitisha kwamba bismillahir rahmanir rahim ni aya ya Qur'an al-Karim, ni aya ya surati Al-Fatiha. Naam. Na hiyo hadithi inazungumza kwamba Mtume na Abubakari na Umari na Uthman walikuwa wakisali bila ya kusoma bismillahir rahmanir rahim katika surati Al-Fatiha. Ni riwaya ambayo haikusihi na Imamu Ibn Rushdi ameiweka wazi. Kwa hivyo sisi Mashia hatukubaliani na wazo kwamba mtu aje tu msikitini asome alhamdulillahi rabbil alamin aache bismillahir rahmanir rahim. Tutamuona kwamba ni mwizi, ameibia Qur'an al-Karim au amemuibia Mwenyezi Mungu aya yake bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo Imamu Ibn Rushd anasema hapa, fa amma al-atharu allati ihtajja biha man asqata dhalik, ama athari ambazo wametumia hao walioiondoa bismillahir rahmanir rahim katika sala, wa minha hadithu Ibn Maghfal, hadithi ya huyu Ibn Maghfal ambaye amesema sami'ani abi, baba yangu alinisikia, wa ana aqra'u bismillahir rahmanir rahim, na mimi ninasoma bismillahir rahmanir rahim katika surati al-Fatiha. Faqala ya bunayya iyyaka wal hadath, akasema yeye mtoto wangu ole wako na uzushi. Hati kusoma bismillahir rahmanir rahim ni uzushi. Ya Rabbi sitruka ya Rabbi. Ya jamaa, vipi yaweza ikawa kusoma bismillahir rahmanir rahim ni bid'a? Akili vipi hazifanyi kazi na kuwa namna kama hii? Fa inni salaitu ma rasulillah, anadai huyu baba huyu Ibn Maghfal kwamba yeye aliswali pamoja na Mtume wa Abi Bakri na Abu Bakri wa Umar na Umar, falam asma rajula minhum yaqra'uha, asema sikumsikia yoyote katika wao, mtu yoyote katika wao akiisoma hiyo bismillahir rahmanir rahim. Qala Abu Umar bin Abdul Barr, Abdul Barr mnamjua nyinyi Abu Umar ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr ana kitabu chake huyu cha Rijal, asema Ibn Maghfal rajulun majhulun. Huyu Ibn Maghfal aliyerawi riwaya hii kwamba bismillahir rahmanir rahim ni bid'a kwa mujibu wa maneno ya baba yake, ni mtu ambaye ni majuhulun katika ilmu ya diraya, katika ilmu ya riwaya na katika ilmu ya al-jarh wa ta'dil, ni mtu ambaye ni majuhulun. Vipi wewe unaweza kujenga fatwa yako na ukapractice dini yako naona ukaswali swala zako bila ya kusoma bismillahir rahmanir rahim, kwa kudhani kwamba Mtume hakuisoma, kwa kudhani kwamba Abubakar hakuisoma, kwa kudhani kwamba Umar hakuisoma, kwa riwaya ya mtu ambaye ni majuhulun? Naam, tutaweka riwaya hii katika ukurasa 241. Naam, wa mina ma rawahu Malik min hadithi Anas, na iko iliyopokelewa na Malik kwa hadithi ya Anas radhiyallahu anhu, asema qumtu waraa Abi Bakr wa Umar wa Uthman radhiyallahu anhu fakulluhum kana la yaqra'u bismillah, nilisali nyuma ya Abu Bakr na Umar na Uthman radhiyallahu anhum, fakulluhum kana la yaqra'u, wote hao walikuwa hawasomi bismillahir rahmanir rahim. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Idha iftatahu as-salat, wanapofungua sala. Subhanallah. Qala Abu Umar wa fi ba'd ar-riwayat, na katika baadhi ya riwayat, annahu qala khalfa an-nabi, kwamba alisali nyuma mtume ati fakana la yaqra bismillahir rahmanir rahim. Qala Abu Umar illa anna ahla al-hadith qalu fi hadithi Anas hadha, watu wa hadithi wamesema hadithi ya Anas hii inna an-naqla fihi mustaribun. Haya, hii nukuu ya riwaya kama hii ni mustaribun istiraban la taqumu bihi hujjan, kuna utata, kuna ukakasi ambao hauwezi ukawa ni hoja. Naam, wadhalika annahu maratan ruwiya an marfu'an ila an-nabi, mara imepokelewa kwa mtume moja kwa moja, wa maratan lam yurfa, na mara nyingine haikuwa ni marfu' riwaya. Wa minhum man yadhkuru Uthman, na riwaya nyingine kuna katajwa Uthman, wa man la yudhkaru yadhkuruhu, na riwaya nyingine hakutajwa Uthman. Wa minhum man yaqulu, na wengine wako wanaosema fakanu yaqrauna, wengine wanasema walikuwa wakisoma bismillahir rahmanir rahim watu wao hao. Wa minhum man yaqulu, na wengine wanasema katika riwaya fakanu la yaqrauna bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo hiyo ni riwaya mustarib. Wa minhum man yaqulu fakanu la yajharuna bismillahir rahmanir rahim, wengine wanasema walikuwa hawaidhihirishi, hawaijahirishi bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo ni riwaya mustaribun. Naam, lakini kuna riwaya ambazo ni sahihi. Mtume alisoma bismillahir rahmanir rahim, na Abu Huraira asema nimekushabishieni swala ya Mtume ambayo alianza kwa bismillahi rahmani arrahim. Naam. Wa amma al ahadith al mu'arida li hadha, ama hadithi inayopingana na yote haya, faminha hadithu Nu'aym bin Abdullah al-Mujammiru, ambaye alisema alisali nyuma ya Abi Huraira, faqara bismillahir rahmanir rahim, akasoma bismillahir rahmanir rahim qabla ummul Quran, qabla surat al-Fatiha wa qabla sura, na kabla ya sura nyingine. Na hii ndio fatwa.
Sahih, na ndio madhhabu sahih. Na sisi mashia ndio tunasoma bismillahir rahmanir rahim katika surati al-Fatiha ya kila sala, na sura yoyote tunaisoma lazima juu yake tuisome bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu tunaamini bismillahir rahmanir rahim ni aya katika kila sura isipokuwa surati al-Baraa. Wakabbara fil khafdh waraf, na tunanyanyua mikono tunapoinama na tunaponyanyuka. Akasema Abu Huraira katika ukurasa huu wa 242, ana ashbahukum bisalati rasulillah, mimi nimekushabihisheni, nimekufananishieni na swala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kitabu kinaendelea, nitaweka hapa inshallah iwe ni ushahidi inshallah kutosha wa riwaya hizi, kwa sababu lengo nimesema sio kupambana, sio kupingana na madhehebu yoyote mengine, bali ni kuthibitisha kwamba swala wanaosali Shia ndiyo swala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na Mtume kasema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikiswali. Na tumejaribu kukusanya riwaya hizi katika vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa na katika riwaya za vitabu vya Kishia ili kuweza kuiweka haki iwe ni bayana. Mwisho tunasema faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, anayetaka na amini hayo na asiyetaka na akanushe hayo, kwa sababu Qur'an al-Karim imetoa uhuru wa kutosha kwa kila mtu, na tuko katika alam katika alam kwa mujibu wa aqida, alamul ikhtiyar, ulimwengu wa ikhtiyar wa watu kujichagulia uhuru wao wenyewe wanaotaka kufanya, na malipo insha Allah ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Ama katika kitabu hiki kinachoitwa Bidayatul Muqtasid wa Nihayatul Muqtasid cha Imam Ibn Rushd ameeleza mambo mengi sana katika shuruti za sala. Moja anasema fahiya aidan katika ukurasa 231 wa juzuu ya kwanza, al-aqwali allati laysat min al-aqawili salat, ni haramu hayo kuingizwa katika sala, maneno ambayo si katika ibara ambazo zimesuniwa au zimefaradhiwa katika sala. Wa hadhi aidan lam yakhtalifu annaha tufsidu salata amdan, na haya hizi aqwali, hizi ibara, haya maneno ambayo na hayamo katika kauli za sala, asema hawajakhtilafiana Waislamu kwamba zinaharibu sala, ibara hizo zinabatilisha sala. Liqaulihi ta'ala, wa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqumu lillahi qanitin, yani simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu qanitin, mkiwa katika hali ya unyenyekevu, yani msiingize maneno mengine ambayo hayamo katika sala. Walamma warada min qawlihi alayhi salatu wassalam, na kauli nyingine iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha yuhdithu min amrihi ma yasha'u wa mimma ahdatha an la takallamu fi salah, Mwenyezi Mungu anaweka mambo yake kama anavyotaka, na moja katika aliyoyaweka Mwenyezi Mungu kwamba watu wasiseme maneno katika sala, wasizungumze katika sala. Asema Ibn Rushd, wa huwa hadithu Ibn Mas'ud, na hiyo ni hadithi ya sahaba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kama ilivyopokewa katika sunani ya Abu Daud wa Nasai na sunani ya Imamu Nasai, wa asluhu fi sahihain, na asli ya riwaya hii iko katika sahihain, yani al-Bukhari na Muslim. Naam. Sasa anasema nini Ibn Mas'ud katika riwaya hii? Wa hadithi Zaid bin Arqam, na hadithi nyingine kutoka kwa sahaba Zaid bin Arqam ridwanullahi radhiyallahu anhu. Naam, anasema kunna natakallamu fi salati, tulikuwa zamani tukizungumza tukiwa katika sala, hatta nazalat, mpaka ikashuka aya waqumu lillahi qanitin. Naam, simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mkiwa katika hali ya unyenyekevu. Fa umirna bisukut, tukaamrishwa kunyamaza tusiseme katika sala. Wanuhina anil kalam, na tukakatazwa na kuzungumza maneno yaliyokuwa hayamo katika sala. Ama hadithi ya Muawiya bin al-Hakam as-Sulami inasema hivi: sami'tu rasulallahi, nilimsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema, inna salatana, hakika ya swala yetu, sala yetu hii, la yasluhu fiha shay'un min kalami nasi, haijuzu ndani yake chochote miongoni mwa maneno ya watu. Innama huwa tasbih, swala maana yake ni tasbih, subhanallah, wala hawla wala quwwata illa billah, watahmid, na kumhimidi Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, wa qira'atul Qur'an, na kusoma Qur'ani. Kwa hivyo swala kwa mjibu wa maneno ya mtukufu Mtume aliyotuambia, sallu kama raitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikisali. Sasa Mtume anasema tena, innama huwa tasbihi, sala ni tasbih, kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watahlil, na kumtukuza Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, au la haula wala quwwata illa billah, watahmid, na kumhimidi Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu, wa qira'atul Qur'an, na kusoma Qur'ani. Sasa neno amin ambalo linakuja baada ya waladhdallin, ukasikia makelele amin, halimo katika sala maneno ya watu, haijasuniwa kusema hivyo, na riwaya inayosema kwamba watu au mtume kasema amina ni riwaya ambayo ni batilun, kama tutakavyokuja kuiona, haikusihi. Naam, kwa hivyo hiyo ndiyo maneno ya Ibn Rushd ambayo ameyastadili kwa kauli ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na aya ya Qur'ani al-Karim. Ama katika masala mengine hapa katika ukurasa wa 237 wa kitabu hiki cha Al-Bidaya wa Nihaya kuna kauli ambazo zinakubaliana tena na mafundisho ya maimamu Ahlul Bait alayhim salam na inakubaliana na madhhabu ya Shia Ithna Sharia. Anasema Ibn Rushd, fa amma ma nuqila min qawlihi, ama yale yaliyopokelewa kwa kauli ya hadithi ya Abi Huraira ambayo ni mashhur kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama qala lirajulin alladhi allamahu salat, alimwambia yule aliyekuwa akimfundisha sala, yani Mtume akimfundisha sala mtu, idha aradta salata, utakapotaka kusali, fasbagh aludhu'a, weka udhu, thumma staqbilu alqiblata, kisha elekea kibla, thumma kabbir, kisha fanya takbiratul ihram, thumma qraa, kisha soma. Asema famafuhumu hadha huwa anna takbiratu alula hiya alfaradhu faqat, mafuhumu ya haya kwamba takbira ya kwanza ndiyo faradhi basi. Walau kana ma ada dhalika min at-takbiri fardhan lidhikrihi lahu kama dhakara sair furudhi sala, laiti ingekuwa zile takbira nyingine ni faradhi basi Mtume angezitaja kama alivyotaja vitu vingine. Kisha anasema wa amma ma nuqila an fi'lihi, ama yaliyopokelewa juu ya kitendo chake, faminha hadithi Abi Huraira, hadithi nyingine ya Abi Huraira, annahu kana yusalli fayukabbir, alikuwa akisali huku akifanya takbiratul ihram, Allahu akbar, kila alipokuwa akiinuka na kila alikuwa akisimama. Thumma yaqul, kisha anasema Abu Huraira, inni la ashbahukum salata bi salati rasulillah, hakika mimi ndiye niliyekushabihishieni zaidi, nimekufananishieni zaidi na swala ya Mtume. Ina maana Mtume kila alipokuwa akiinama akisema Allahu akbar, akinyanyuka Allahu akbar, huku akinyanyua mikono yake. Wa minha hadisi Mutraf bin Abdullah bin Ash-Shikhair. Naam, huyu Ash-Shikhair anasema qala salaitu ana wa Umran bin Hussein, asema niliswali mimi pamoja na Umran bin Hussein khalfa Ali bin Abi Talib, nyuma ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, kama anavyosema ana Ibn Rushd. Fakana idha sajada, alikuwa Ali akisujudi kabbara, wakati anasujudi alikuwa akisema Allahu akbar. Wa idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i kabbara, na akinyanyua kichwa chake kutoka kwenye rukuu alikuwa akisema Allahu akbar. Falamma qada salatahu, alipomaliza sala yake, wansarafna, na tukaondoka hapo msikitini, akhadha Umranu biyadihi, Umran alichukua mkono wake, faqala adhkarani hadha salata rasulillah, salata Muhammadin, hakika huyu Ali leo amenikumbusha swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Sasa unapoona sahaba Umran bin Hussein huyu unapomuona anasema kwamba Ali alimkumbusha swala ya Mtume waliokuwa akisali Mtume Muhammad, ina maana wakati huu Umran bin Hussein, wakati huu imamu alikuwa Basra alipokuwa anasali, alikuwa Iraq, ina maana swala ya mtukufu Mtume tayari ilikwisha kuharibiwa, ilikwisha kupotoshwa kama aya za Qur'ani zilivyoashiria katika sura Maryam sura ya 19 aya ya 59 kama sikosei. Sasa haya ndio tunayosema kwamba sala imepotoshwa na tutakuja kuyaona zaidi katika kurasa nyingine. Kwa Mtume aliposema kwamba wale waliosema kwamba unaweza kusema maneno kama haya, falqailuna biijabihi tamassaku bihadha alamal, wale waliosema kwamba ni wajib wameshikilia haya yaliyopokewa katika hadithi hii. Waqalu al-aslu an takuna kullu af'alihi allati atat bayanan liwajib, wakasema asli ya kila vitendo vilivyokuja katika hizo riwaya wazi wazi ni wajib. Fahmulatun ala alwujub kama qala sallu kama raaitumuni usalli, kwa hivyo inatakuwa ni wajibu kama Mtume alivyosema salini kama mlivyoniona nikisali. Wakhudhu anni manasikakum, na chukueni manasik, chukueni taratibu hizi za dini kutoka kwangu. Naam. Na wengine wakasema kwamba kutokana na hadithi ya Abu Huraira Aliodai kwamba inni la ashbahukum salata bi salati rasulillah, nimekushabishieni swala ya Mtume. Wakala Umran adhkarani hadha bi salati salata Muhammadin, na kauli sahaba ya Umran bin Hussein aliyosema kwamba Ali bin Abi Talib alimkumbusha sala ya Mtume, inaonyesha wazi kwamba kufanya takbira kila unapoinama na unapoinuka kunyanyua mikono yako ndivyo ilivyokuwa swala ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallama. Na kwa bahati nzuri sisi Mashia tunasali hivyo hivyo. Naam, kwa tutaweka hapa ukurasa wa 237 insha Allah iwe ni ushahidi wa hayo ambayo tumeyasema insha Allah. Nikutakieni kila kheri, tunaendelea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.